Tukutendereza Yesu, Yesu oli mwana gw'endiga, omusaayi gwo gunnazizza, twebaza Omulokozi.
Basi jina ni Johnson Thiga Kanyenje, na niko na ushuhuda wa Yesu ambaye alinipata kijana 1970 kwa tarehe 17 mwezi wa 5 Kigaagaa pale kanisani, na nikifikiri inatosha kwa sababu ya kazi nilikuwa nafanya pale, mwalimu wa Sunday school na kusimamia vikundi vya kanisa vya vijana na hata pale secondary school. Hata secondary school ilifanana na kanisa kwa sababu na mwingine tuliomba ruhusa kwa headmaster, alikuwa priest ya Catholic, sababu ilikuwa shule ya Catholic. Tukaomba ruhusa tupewe nafasi tuwe tunaomba hata Jumapili tuendelee kuomba baada ya kwenda kwa kanisa ya Catholic. Na kwa neema ya Mungu tukapewa na tukaanza kama kanisa hapo, na nilikuwa mmoja wa viongozi wa kuandaa kanisa hilo. Na siku moja Yesu akasema nami, tuliita wageni waje waseme nasi, na mwisho wa yote kukasemekana ikiwa kuna mtu ako na swali baada ya ibada waone wale wageni wetu. Na kwa sababu nilikuwa kubarikiwa na mzungu, nikasema nikisema Kisungu sitaona haya kwa nikisema na mzungu, lakini nikisema na Mwafrika naweza kupata haya nyingi. Na ni kwa sababu nilikuwa na shida. Hata huyu mwenye kuulizwa swali mzungu alishangaa sana. Sasa niende nikamuuliza ubaya gani kuwa na girlfriend? Kwa sababu nilikuwa napigwa na vijana, wewe umefika mpaka hapa na hujapata girlfriend, hatusikii hata ukisema mambo ya girlfriend. Kuna nini? Hata nikaanza kwa kutupatupa macho nione kama naweza kupata moja. Lakini huyu alipokuja kwanza alishangaa, hatunauliza mambo ya girlfriend. Si wewe ndio ulikuwa unatuongoza ibada hapa? Hata nikamwambia hata barua ni mimi niliwaandikia muje. Na hujajua sasa kama wewe ni mwanafunzi hujui shida ya kuwa na girlfriend. Akaniambia sasa si uko class? Class gani? Nikamwambia form 3. Na hujajua sasa mambo kama haya. Girlfriend ya kufanya nini? Akaniambia hebu nikwambie, ikiwa unatafuta girlfriend, utafute girlfriend ukioa. Si girlfriend ya kutembea naye. Ama unataka kuoa? Unataka shule ama unataka kuoa? Kamwambia sasa mimi niko shule. Hata hakuendelea. Kamwambia sasa simama pale, nimekubali Yesu. Hapo Yesu ndio alikutana na maisha yangu. Na baadaye Mungu akaanza kuniambia, hata sasa hivi hujakamilika, hata useme umekubali, wewe huna msamaha. Mtu akikukosea hata unatoa vita mnapigana. Hapo ndio niona ukali wangu, na Yesu akanileta kwa watoto na waambia tusamee makosa yetu kama vile tunasamee waliotukosa, nikiwafundisha semeni nyuma yangu, na tena nasisitiza sana waseme. Kumbe mimi nawaambia waseme na mimi sifanyi hivyo. Basi huyo Yesu amekuwa mwema akiwa rafiki wa karibu. Sasa tukaa.